Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameeleza sababu zilizompelekea kutokumteua Jaji Mkuu wa Tanzania kwa kipindi kirefu. Akizungumza katika hafla ya uapisho wa Jaji Mkuu mpya wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Rais Magufuli amesema ilibidi achukue muda wa kutosha kumteua Jaji Mkuu kwa sababu nyingi, ila kubwa zaidi ikiwa ni hii hapa.
Sikutaka nimteue jaji baadaye baada ya mwaka mmoja nateua tena jaji, au baada ya miaka miwili au ameshastaafu niteue tena jaji mwingine. Nilitaka nikiteua jaji akae hata kama ni miaka 10 au anatujaji tu wote tutakao kuwepo. Kwa hiyo niliyazingatia hayo, lakini na mengine mengi including historia, lakini na kuangalia zaidi kwamba je, huyu nitakayemteua dhamira yangu inaridhika naye kupambana na rushwa? Kwa sababu rushwa ni janga kubwa. Na wakati nikizunguka nikiomba kura, nimesikia vilio vya Watanzania, nimesikia machozi yao. Hakuna chombo chochote ambacho hakikuguswa kuzungumza rushwa. Serikalini kuna rushwa, mahakamani kuna rushwa, kila mahali. Kwa hiyo nilipochaguliwa na wananchi, nilikaa na kumwomba Mungu kwamba nipate kiongozi ambaye atakwenda kulisimamia hili kwa kipindi kirefu zaidi. Wapo walikuwepo majaji wengi tu wazuri ambao walistahili kuwa majaji wakuu, lakini wengine wamebakiza miaka miwili, wengine wamebakiza mmoja, wengine wamebakiza mitatu, wengine wako hapo wananiangalia. Sasa ile dhamira yangu ya kuwapenda na dhamira ya kumteua jaji mkuu wa kukaa muda mrefu ndiyo hiyo ilileteleza. Kwa hiyo ninawaomba wanisamee kama nimewakosea, lakini lengo langu ni la kumpata jaji mkuu ambaye atakaa kwa muda mrefu mpaka atakapoamua yeye Mungu, katika kipindi angalau cha kuanzia miaka 7 hata miaka 8 hadi miaka 10. Kwa hiyo katika nikamwona Profesa Juma akamiti qualification hizo. Kwa hiyo nakupongeza sana Profesa, ni Mungu ndiye amekuchagua. Kwa hiyo kawatumikie vizuri watu wa Mungu.
Aidha, Rais Magufuli amewapongeza majaji wote nchini kwa kazi nzuri, huku akiwahakikishia ushirikiano na kuwataka kutojali maneno ya watu katika utendaji wao wa kazi.
Na ndiyo maana nimekupongeza, lakini niwatumie nafasi kuwapongeza sana waheshimiwa majaji na mahakama kwa ujumla, wafanyakazi. Mnafanya kazi nzuri. Tembeeni kifua mbele mkijua sisi serikali tunatambua kazi zenu nzuri. Na kazi nzuri yoyote lazima watakuwepo watu wa kuwasota na kuzungumza. Ndio maana wanasema mwembe mwenye matunda ndio unapondwa mawe. Sisi tutapondwa, huyu atapondwa, na ninyi lazima mtapondwa, kwa sababu ndiyo taratibu za watu waliozoea kuponda. Hata kama ni ukuta atauponda tu, hata kama ni mlima atauponda tu.
Akizungumzia uteuzi wa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Rais Magufuli amesema hakupata shinikizo la aina yoyote na kumtaka kutompelekea orodha ya watu waliohukumiwa kunyongwa.
Lakini ieleweke pia, katika kumteua jaji mkuu sikupata shindikizo la mtu yoyote. Ningeweza nikakuteua wewe, ningeweza nikateua hata mtu yoyote, kwa sababu nilikuwa na sample kubwa za kuteua nyonga, kama ambavyo mmekuwa mkifanya. Mnapoleta kwetu huku kwa wanasiasa tunaogopa kuidhinisha kunyonga.
Na naambiwa wako wengi tu ambao wameshahukumiwa kunyongwa, lakini naomba hilo orodha wala msiniletee kwa sababu moyo kwa sababu najua ugumu wake ulivyo.
Aidha, Rais Magufuli amewapongeza majaji wakuu waliostaafu kutokana na uadilifu wao tofauti na wastaafu kutoka maeneo mengine, huku akisema hao wa maeneo mengine wana tabia ya kuwashwawashwa.
Na niwapongeze waheshimiwa majaji wastaafu walioko hapa. Nina uhakika Mheshimiwa Jaji Mkuu utaendelea kutumia busara zao. Wastaafu hawa wote ni dictionary ya mahakama, watumie. Na bahati nzuri waheshimiwa majaji hawa ni waadilifu sana. Huwezi ukamsikia Jaji Chande anazungumza chochote. Huwezi ukamsikia Jaji mstaafu Samatta anazungumza chochote. Huwezi ukamsikia Jaji Agustina anazungumza chochote. Huwezi ukamsikia hata Mheshimiwa Jaji Lubuva yuko hapa ameshastaafu anazungumza chochote. Au waheshimiwa majaji walioko hapa, ukiangalia na wastaafu wengine wa maeneo mengine, hawachoki kusema, wanawashwa washwa. Kwa hiyo ndio maana mimi nawapongeza sana mahakama, ni safi mno. Nina uhakika wao wanapotaka kutoa advice yoyote lazima watakuwa wanakukonsult na wanakueleza. Ndiyo faida ya kujua sheria. Sisi wengine huku ambao hatujajua sheria, mahali popote chochote unaweza ukazungumza. Kwa hiyo mtusamee, lakini nawapongeza waheshimiwa majaji, hongereni sana. Nasema kwa dhati kutoka dhamira ndani ya moyo wangu, mnafanya kazi nzuri, na nataka niwahakikishie niko pamoja na ninyi.
Rais Magufuli amemtakia Profesa Ibrahim kazi njema huku akimsisitiza kumtanguliza Mungu mbele.
Kwa hiyo mimi nikutakie kazi njema, katambue kwamba wewe umekuwa jaji mkuu kwa sababu ya hawa, kashirikiane nao, mkafanye kazi kwa pamoja, mkizingatia maisha ya Watanzania hasa wanyonge katika kuwapatia haki zao. Siku zote kama alivyoeleza Profesa Kabudi, kaendelee kumtanguliza Mungu. Usimwache Mungu katika kazi zako. Kazi hii ni ngumu na inahitaji kumweka Mungu mikononi mwako ili akuongoze katika kufanya kazi zako.
Naye Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemtaka Jaji Mkuu Profesa Ibrahim kwenda kusoma kitabu kitakatifu cha Biblia Zaburi ya 15, akimkumbusha kwamba kazi ya kuhukumu ni kazi ya Mungu.
Ibrahim maana yake ni baba wa mataifa, lakini pia maana yake ni rafiki wa Mungu. Na katika vitabu vitakatifu, marafiki wa Mungu duniani ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa ridhaa ya kuhukumu, kwa sababu kazi ya kuhukumu ni ya Mwenyezi Mungu tu. Yeye ndiye mhukumu wa kweli, na ndio maana hukumu zote za binadamu zina rufaa, ya Mungu haina rufaa, sababu yeye pekee ndiye mhukumu wa haki. Na kwa sababu wewe jina lako ni rafiki wa Mungu, naomba, alipoteuliwa Jaji Samatta kuwa jaji mkuu, tulikutana kanisani St. Albans. Inatoka misa ya kwanza yanaingia misa ya Kiingereza. Nikamwambia Mheshimiwa Jaji Mkuu kasome Zaburi ya 15. Vivyo hivyo kwa Jaji Agustino Stephen Lawrence Ramadhani, yeye sikumwambia akasome, nilimkumbusha kaimbe tena Zaburi ya 15 kwa sababu yeye ni mwimbaji wa kwaya. Kwako wewe, na hii Zaburi ya 15 tafsiri yake kwa Kiswahili ni Zaburi ya rafiki wa Mungu, na rafiki wa Mungu ni jaji au hakimu. Nayo yasema hivi, nikusomee. Bwana Ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtendea mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, lakini huwaheshimu wamchao Bwana. Na mimi huupenda mstari huu. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Hakutoa fedha yake apate kula riba. Kwako nasisitiza hili, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Hilo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, ndilo ninalokuombea kwa Mwenyezi Mungu, ili uisimamie haki ya Watanzania na utunze yale yote ambayo leo kwa kinywa chako umeyatamka, na kuyafanya hayo hutaondoshwa milele. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana tena leo kwa uteuzi huu mkubwa uliofanya.